Chamba chepkotik.
Ile cheke Sasa shamba bado mpaka huko chini. Alafu inaenda mpaka kwa ile
Kikende ngotomo kotar werito.
huko mura kule. Inakava mpaka huko. Okay,
Lakini hii ni eka 2 ama zaidi ya eka 2.
kani
Hii.
hii yote hii ni 5 and a half.
5.5 acre.
And L.
Okay.
Yeah. Naenda watasukuma hii, watatoa hii.
Kwa hivyo watasukuma hii.
So hii watatoa na wataweka hapa nyuma. Watapitia hapa nyuma. Ikobomoa ni so ndio wakabomoa, ndio hii sasa.
Aha. Oh, ndio wakabomoa. Ah.
Kiki haki kitar kitu kidogo.
Okay.
Kamera ba kaunti cha kile maliza kila kitu.
Kwa hivyo hii itakuja namna hii, alafu inaenda L.
Itakuja naenda alafu L.
Asipate sasa shamba iko kubwa sana.
Ni kubwa.
Fanya hivi.
Bado watafanya hivi and then they can decorate.
Kwa hiyo watu watabomoa mpaka huko. Hii ni polytechnic. Mbeleni tulikuwa tumeomba TTI. Na ukiona hapa yote ni shamba eka 5. Kwa hivyo tulionelea shauri TTI ilipelekwa na Mheshimiwa Murkomen iende huko upande wa Kamarin, tukarudi tukaketi na county ndio tuka allocate pesa 1.2 million. Na mpaka leo hiyo pesa ndio unaona huu mradi. Hii polytechnic itasaidia sana shauri ukiona wanafunzi wakimaliza class 8, kuna wale hawataenda secondary school na wako na shida ya school fees. Watajoin polytechnic. Na tunashukuru national government kwa every polytechnic wanalipia wanafunzi 10,000. Ukiona kuna kazi ya carpentry, kuna masonry, kuna tailoring. Sasa kama county government ilikuja kazi mingi ya kujenga, lakini ukiona inatoka upande wa Nyanza, wala wanajenga wala wana welders, lakini tumeonelea na Mungu akitusaidia tutafungua hii polytechnic next year. So hii tukifungua itasaidia Emsoo Ward mpaka Marakwet.
Kwa hivyo mimi kwa majina ni Joanna Kwambai. Hiki mradi utasaidia wananchi wa jamii wa area hii pia kwa kaunti mzima, kwa sababu watu wetu ama watoto wetu ambao hawatajiunga na shule ya upili wataweza kujiunga na vocational training, na baadaye kila mmoja atajiwezesha kwa kujimudu kimaisha, sababu atakuwa amepata akili, atakuwa amepata pengine kuhusu maneno ya ujenzi, maneno ya kuna kazi nyingi ambaye mtu akijifunza atajisaidia baadaye. Kwa hivyo tunaona hapo mbeleni watu wetu walikuwa wakienda mbali, pengine wengine wanaenda Iten, Chepkorio, na hii vocational training institutes bado ni kidogo, ni chache, na tunashukuru kwa sababu moja imekuja katika Emsoo Ward ambaye tunasema hii itatusaidia na itasaidia pia watoto wetu ama wale ambao hawajapata kazi, wale ambao pengine hawajajiunga na shule ya upili kwa sababu ya shida ya huko na pale kama pesa ama karo ya shule, au mtu anaweza kuwajia darasa la 8 anaweza kujiunga na vocational training.
Chirchir, natoka Emsoo Ward. Hii ni ward one of my areas yenye huwa nakuja. Mimi binafsi naona kuna umuhimu kwa kitu kama hii yenye wameanzisha kwa ward, kwa sababu vijana wengi naona wakimaliza class 8 wanashindwa kwenda further studies kwa sababu ya pesa, na another one ni maybe mtu ameperform hajafikia kwenda high school, anaweza ingia shule kama hii. Mi ni mmoja wa mwenye amebenefit na Technical Institute, so hii itakuwa ni advantage kwangu kwa sababu in the near future wakishaanzisha naweza kuja niendeleze kimasomo hapa, hata kufunza. So ni jambo mzuri yenye county government wametufanyia sisi kama Emsoo Ward. Umuhimu moja ya shule kama hii yenye tumeanzisha hapa itakuwa kwa kijiji kwenyewe, wanafunzi wenye watakuwa wamesomea hapa itakuwa rahisi kwao Kuja kupata courses hapa, alafu hizo courses watakuwa wananufaisha wanakijiji kwa kuenda kufanya kama masonry. Hatutakuwa tunatafuta watu fundi kutoka mbali, ma technicians tutapata hapa, hata plumbers wote tutapata hapa, so itakuwa benefit to the community as far as ina increase maneno na employment.
Sawa eh? Sawa. Kuna hii barabara. Hii barabara inakutanisha the lower part which is Kobulwa side na huko juu. So na unaona watu yangu hapa, watu wamefanya kazi kubwa sana. Ukiona kuna mahindi, kuna watu wamekatakata shamba yao. Ni watu wa bidii, watu wa Emsoo ni watu wa bidii.
Sawa.